Salama vipi mdogo wangu?
Poa tu.
Vipi na hilo begi asubuhi asubuhi? Unaenda wapi?
Dada, inanilazimu tu mimi kufanya hivi. Sina budi mimi kuondoka nyumbani, kwa sababu ni bora niwaache mkae kwenye amani katika ndoa yenu kuliko mimi kuwa hapa na wafanya mnakosa amani. Ni vyema tu niondoke.
Mdogo wangu, kinachokufanya wewe uondoke hapa nini?
Mimi kiukweli nimemsikia shemeji maneno yote aliyoyaongea. Kiukweli ameongea maneno makali sana. Eti anasema ndugu zako wewe tukija hapa tunajaza choo. Hivi ni kweli? Eti anadiriki kabisa kusema kwamba tuondoke. Sasa mimi siwezi nikakaa nikafanya watu mkose amani kwenye ndoa yenu. Ni bora tu mimi niende nirudi nyumbani ili tu nyinyi muishi kwa amani, kwa sababu anafikia hadi hatua ya kusema uchague moja, yani niondoke mimi au ubaki.
Mdogo wangu, shemeji yako ni hasira tu zile. Kumbuka akiwa hana hela ndo anavyokuwa. Mambo ya kazi yanamsumbua. Sasa haipaswi wewe uondoke. Wewe achana naye, hujamfuata wewe, umenifuata mimi mdogo wangu, nakuomba.
Sasa kwa nini wakosesha watu amani? Ni vyema tu nichukue maamuzi haya dada. Niwacha nirejee nyumbani.
Mdogo wangu, naomba ubakie. Hapa sio kama unamkimbia shemeji yako. Hapa kama unanikimbia mimi tu dada yako. Naomba ubakie mdogo wangu. Kumbuka wewe ni ndugu yangu wa kipekee kabisa katika maisha haya.
Nadia rafiki yangu, pole na matatizo yalokukuta, pole sana.
Ni kawaida kwa binadamu. Kwa hiyo hata usijali mdogo wangu.
Hivi Nadia rafiki yangu, hizi ni changamoto au ni matatizo ya kujitakia? Amekuja mdogo wako kutembelea, siku moja tu kaondoka. Isitoshe mwanaume anakuachia shilingi 1000. Unakula nini? Unaishi vipi?
Sikiza nikwambie Lei, zote ni changamoto za maisha. Maisha bila changamoto hayajawa maisha. Na isitoshe kupata buku ni uwezo wake. Siwezi nikamlalamikia mume wangu nipe 2000 3000 wakati ndio kipato chake alichojaliwa nacho. Hiyo hiyo buku nitanunua unga wangu robo na mlenda, nitakula mradi maisha yasogee. Kwa hiyo haijalishi hivyo.
Nadia, mimi sina moyo wa kuvumilia kama wewe. Shilingi 1000 unasema utakoga mlenda ule? Mwanaume ana hila, haeleweki. Unamng'ang'ania wa nini? Mwanaume hana mbele hana nyuma, midevu kama Osama. Yaani rafiki yangu kwa wewe unatakiwa upewe tunzo ya malkia wa nguvu, sio kwa kuvumilia huko.
Sisi wanawake tunatakiwa tuwe na uvumilivu. Unaambiwa uvumilivu hula mbivu. Kwa hiyo haijalishi, Mungu peke yake ndiye atasikia kilio changu. Nitazidi kumwomba Mungu leo mpaka kesho yangu. Ipo siku Mungu atasikia kilio changu. Kwa hilo nikuondoe shaka, hata usijali mdogo wangu.
Nadia, hivi unaonaje ukadai talaka?
Talaka?
Ndiyo, dai talaka. Wewe mwanaume gani utamvumilia mpaka lini? Hivi hujachoka manyanyaso yake? We nyumbani kwani umeua? Changamka akili yako.
Lei, ni kweli napata shida sana, lakini siwezi kutamka kumwambia mume wangu naomba talaka. Isitoshe, neno talaka ni dogo, lakini lina uzito sana.
Sheria yetu ya dini, ukimtamkia mume wako naomba talaka, mbingu na ardhi siku hiyo zinatikisika sana. Kwa hiyo haipaswi mimi kusema hivyo. Kumbuka pepo ya mwanamke ipo chini ya unyayo ya mume. Kwa hiyo itabidi tu nimwombe Mungu imradi nipate pepo ya mume wangu. Kwa hiyo siwezi kufanya mambo kama hayo. Utanisamehe rafiki yangu.
Sawa, mwana kulifaindi mwana kuligeti, endelea kuvumilia matatizo.
Hivi ni lini mume wangu atabadilika? Kwa nini ananifanya nigombane na ndugu zangu? Au nifuate ushauri alionipa ndugu yangu Lea? Hapana, itanibidi niende kwa baba mkwe, huenda atanipa ushauri ulio bora.
Sitaki kuamini sana kwa hayo unayoyasema, lakini Maxi nitaonana naye, nitazungumza naye na naamini atabadilika. Hajawahi kunipinga kwa ninachozungumza, ila tu nikupe pole kwa yote yaliyokukuta. Naomba msamehe, nami nitajaribu kuzungumza naye, yatakuisha haya.
Baba, naomba unisamehe sana baba yangu. Sijawahi kuja kwako kulia shida, ndio kwanza leo ni mara yangu ya kwanza. Lakini yote kwa yote baba yangu, kuinusuru ndoa yangu. Ndoa yangu baba ipo kwenye majaribu makubwa sana. Alichonifanyia mwanao baba mimi sipendi. Na sipendi kabisa. Mwanao baba ananiachia buku mimi. Nile asubuhi, mchana, usiku. Hivi baba kweli haya maisha? Mwanamke gani anaweza kutumia buku kwa miaka hii ya sasa hivi? Isitoshe wanakuja ndugu zangu, anaongea maneno ya ovyo mpaka ndugu zangu wanaamua kuondoka kwa sababu yake baba. Baba, mwanao Max kabadilika sana, na sina kimbilio zaidi yako babangu. Na babangu nisaidie, nahitaji ndoa yangu babangu.
Nadia,
Baba.
nimesikia kilio chako, lakini kumbuka Waswahili wanasema hivi, msema pweke hushinda. Mumeo ni mtoto ambaye nimemzaa mimi mwenyewe, tena nimemlea katika maadili mema kabisa. Sidhani kama anaweza kuyafanya haya. Mwisho wa yote basi, mithali umeleta malalamiko kwangu, mimi nitamuita, nitamsema juu ya hayo yote uliyoyazungumza, na kama kweli amefanya, na hakika atabadilika. Hawezi kunipinga hata siku moja. Mtoto wa kumzaa mwenyewe hanisumbui. Mwisho wa yote basi, mi naona nikupe pole katika hilo lilotokea, na vile vile umsamehe mumeo. Umeniomba niilinde ndoa yenu. Kutokana na kauli zako, ni kweli unataka kuishi na mumeo, ila kuna kaukorofi kenu kadogo tu. Hivyo basi mimi nitapambana kumaliza hilo swala. Nikupe pole kwa yote yaliyokutokea, na niseme tu kwamba uwe na amani, tatizo lako nitalimaliza.
Sawa baba, nitakubali sana babangu. Naomba umuite mwanao babangu.
Hapana mama, usiwe na shaka, usiwe na shaka Nadia. Sijapata kupokea malalamiko yoyote kutoka kwako, na hili nakuthibitishia nitalifanyia kazi na nina hakika litakwisha. Nenda ukiwa na amani mama.
Asante baba, nashukuru sana.
Sawa mwanangu. Haya, asante mwanangu.
Leo hii unanikausha kabla unijue au hujanisikia? Aha. Nishakumbuka mimi, nishakumbuka kinachokusumbua eh. Ngoja kwanza nikae. Umbea umbea.
Ala umbea.
Ah! Ukono hapo.
Wa alaikum salam, itamke vizuri hiyo.
Salama.
Lete umbea.
Bwana we, leo na jambo. Na jiba limenikaa hapa. Leo inanifulukute na nikeleketa. Kwa kitu nilichoona kwa macho yangu siku ya leo. Lo.
Ala ndugu yangu, lete madini.
Oh, unastahili kukijua. Siwezi kulala nacho. Ndio maana nikaja moja kwa moja tu nikajua uko hapa. Na nimekukutumesizi kama bata ambaye kaloana mvua. Bwana, nimepita pale kwa Max. Si unampata Max?
Ala. Oh, bas, kapata vizuri sana.
Bwana, nimefika pale, mke wake kakaa na shoga yake. Wanaongea, yani wameongea vitu vingi, wamejadili vitu vingi, mimi nawasikiliza tu. Ila cha msingi nilichokigundua na nilichokiona, Max kamwachia mke wake buku.
Po. Hi.
Yaani kujigamba kote mtaani, anatembea na vimba, anajiona yeye ndo yeye. Anamwachia mke shilingi 1000.
No.
Sasa bwana, mimi nilichoona nije kwako wewe. Tufuatilie kwa kina ili tugundue, na hisi pale kuna mambo mengi, kuna vitu vingi sana vinaendelea pale kati. Au unaonaje ndugu yangu? Tulifuatilie, tukishapata ukweli na uhakika tukaribulilishe.
Ala ndugu yangu, katika siku uliongea men take one point ni leo.
Ya kweli.
Ala ndugu yangu, leo umeongea. Ala nilikuwa nina huzuni hapa sielewi. Kasema huyu bwana jamaa, mbona mchoyo sasa hivi? Umbea na mimi anipi? Kwa sababu nina wiki ba mdogo sijapata umbea. Leo umekuja kunifungua kinywa na mimi napata cha kuongea leo. Bata tambua.
Na kumetoa macho kama dagaa Mwanza walokauka.
Hayo tena yako, lakini ndugu yangu, hilo lazima litafika.
Baba,
Tutapiga juu chini, nakwambiaje? Ala twende wote kwenye umbea, tukatoe siri zote za Kenya hadi Mbeya.
oya, twende wote. Twende wote. Twende wote. Twende wote.
Twende wote, twende wote.
Twende wote. Twende wote.
Vipi mwenzangu? Maana umetoka sasa hivi hapa.
Ya, ni kweli, lakini kuna kitu ambacho ulinieleza na sikukutekeleza kwa wakati. Just take this.
Hizi hela mbona nyingi kwa mpenzi wangu?
Yeah, au hauzitaki? Zilete.
Sijamaanisha hivyo. Yaani namaanisha hizi hela ni nyingi, sijajua ni za nini.
Ina maana unataka kuniambia usijui ni za nini, si ndio? Kwani umeniambia nini na nini?
Mimi ninavyokumbuka nilikwambia matatizo mengi. Sasa sikumbuki, sijajua hii hela ni ya nini.
Okay, it's fine. Nafikiri ulinieleza kuhusu swala la kodi na nilikuambia nipewe siku 2, right? Kwa hiyo ni hizo hapo.
Kodi za kodi. Asante mpenzi wangu.
Usijali.
Nikwambie kitu? Yaani kuna jirani simpendi. Yaani nataka nimuonyeshe. Yaani leo hizi hela hizi. Hey.
Yeah, nafikiri utachukua pesa ambazo utahisi kwamba zinafaa kulipia kodi na zitakazobaki utazitumia kwa ajili ya matumizi mengine. Najua kwamba una matatizo mengine madogo madogo ambayo hauwezi ukaniambia mimi, kwa hiyo utafix hapo.
Basi sawa, mimi sichelewi sana. Acha niwahi.
Unaondoka sasa hivi tena?
Si unajua tena kuja tu mara moja kwa ajili ya hilo swala. Then nikaendelea na kazi zangu.
Basi poa. Mimi ngoja nikaeke hela zangu ndani. Hey.
Okay, see you.
Haya poa.